Al-Ihsan TV. Tuko nao hapa kila siku katika kupeperusha ilmu na mafunzo yanayotoka katika klasi kama hizi. Pia vile vile ambaye ndiye uti wa mgongo katika kupeperusha matangazo na maelezo na ilmu inayotoka katika sehemu kama hii, Abu Shuraim, channel ya Abu Shuraim. Bila ya kusahau kumwombea dua za dhati chairman wetu Babu Ali, Mwenyezi Mungu ampe umri tawili, ampe nguvu aweze kutuletea mazuri ya zaidi na zaidi kama haya. Leo hapa tuko na ndugu yetu Profesa Abdulqadir Haj Al-Hatimi. Ukiambiwa ni profesa basi ujue profesa si kitu rahisi vijana. Profesa, nafikiri baada ya profesa hakuna tena kiwango chingine cha kielimu. Ni profesa, mprofesa ni mtu aliosoma, alopitia bahari mbalimbali za kielimu mpaka akaweza kuwa recognize na maprofesa wakamwambia wewe sasa na wewe ni nani? Ni profesa. Ameweza kufikia kiwango kama hiko na ni profesa. Amekuwa university nyingi sana ambazo kwa majina siwezi kuzitaja kwa sababu ni nyingi, sehemu za Sweden, amekuwa Uppsala University Sweden, amekuwa Umeå University zilizoko Sweden, amekuwa University Linnéa, zote ziko Sweden. University mbalimbali amesoma na amesomesha katika hizo university. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Profesa wetu amefuatana na wageni wake akiwa na Hussein Badru Salim ambaye amekuja pamoja na yeye, karibu sana Hussein Badru Salim. Pia vile vile akiwa amefuatana na ndugu yetu Abdullah Muhammad Shalo, tukiwa na yeye hapa, karibu sana. Pia vile vile akiwa amefuatana na Saleh Rashid Omar, karibu sana Sheikh Saleh katika majali yetu, katika klasi yetu ya motivation. Pia akiwa amefuatana na Abdullah Abubakar Badawi, karibu sana ndugu yetu Sharif. Pia vile vile akiwa amefuatana na rafiki yake, naona hapa haati maneno pamoja na yeye, wanazungumza tu wakiwa hapa wamekaa pamoja, mzee wetu, sharifu wetu, kiongozi wetu, Sharif Abubakar Badawi, tukiwa na yeye hapa. Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, na yeye ni baraka yetu, ni kinara katika viongozi wetu wa Riyadh Lamu, ni katika vinara wanaoshirikiana katika kuiendesha mahadi kama ile ambao sisi tumesoma pale, tumefaidika pale, tumepata pale, tumechota pale, tumeogelea pale. Kwa hivyo haya yote tulionao leo twatamba katika mji wa Mombasa, katika manabiri na katika madaris, ni kwa sababu tuliogelea pale katika kituo cha elimu cha Riyadh. Kwa hiyo tunajifakhiri tukiwa na mzee wetu kama huyu katika klasi zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kuweza kututilia taufik katika jambo kama hili leo, jambo ambalo limekuzika mpaka leo tunapata maspika ambao haingia akilini mtu bwana kama huyu leo kuwa na sisi hapa. Hino yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Semeni alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekutana vipi mimi na yeye? What a coincidence! Katika tumealikwa karamu, mimi naambiwa Babu Ali, nenda ukakae na yule bwana pale. Mimi nenda kaa naye, anaambia mimi ninapawa jina na mtu, naambiwa kuna kitu motivation, naona kama ni wewe. Mimi namwambia naam, ni mimi. Pale ndiko tukaanza connection. Hino yote si mambo ya kupangika, isipokuwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Bwana kama huyu leo profesa kuwa naye. Tulipokuwa twatengeza posta sisi na yule kijana wetu injinia, twatafuta title gani tuiandike. Yule kijana anaambia, Ibrahim anaambia, profesa ni Tutakuwa kama tumemwangusha tukiandika profesa. Huyu bwana hali alivyo, ma PhD yote yako hapo, ma masters yako hapo. Kwa hivyo leo tuna mgeni mkubwa sana. Mgeni huyu sikuwa twamtambua sisi, ni dunia yamtambua. Hakuna university America, Canada, Switzerland, kote huyu bwana enda somesha watu waliokomaa. Kwa hivyo tumebahatika kubwa sana leo, tunataka kumsikiza leo amekuja na hadia gani kwetu. Bila ya kupoteza wakati, wazee wangu naona hapa wote wako hapa.
Tena si tu huko watu walipa mapesa, sisi tunayo bure leo.
Omi anaambia huko kote huko watu walipa, hapa amekuja na nauli yake yeye, hakuna kitu tunamlipa. Vijana mumebahatika sana kupata watu kama hivi, sisi tushukuru pakubwa sana. Kwa hivyo wako wazee wangu hapa, mimi nikimzungumza Sayyid Abubakar Dini hapa, mimi naweza kusema amenilea huyu bwana. Malindi nilipokwenda, basi nyumba ilionipokea mimi na hali yangu ilikuwa ni kwake nyumbani. Mungu amrehemu ahli yake, akatupokea vizuri sana mpaka tukafungamana kibiashara, mpaka biashara mimi na yeye tukenda mpaka Uganda. Kwa hivyo leo naona sharafu kubwa kutamani kuja kukaa na sisi hapa sasa, na wote ambao wamenzunguka mimi hapa, hebu leo tuoneshe stand yetu. Profesa juzi alikuwa hapa, let us show nani walogeni wetu stand yetu iko wapi, sisi maelekeo yetu yako wapi? Hebu tuonesheni hapa tuko vijana wa aina gani, na yeye amejipanga ajue anakuja kudeliver message ya aina gani kwa vijana wetu. Vijana tuko tayari, tunaelekea mimi. Subhanallah. Naona yule bado mmoja kidogo bado pale. Subhanallah. Mambo tayari, mambo tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Profesa Name kitu. Okay, Profesa, natukua quote ya Les Brown yasema, "We are not looking for somebody to save us. All we need is somebody to be by our side as we save ourselves." Kwa hivyo leo uko ubavuni mwetu, unkuja kutupa tools sisi tupate kujisave wenyewe insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nashukuru kupata fursa hii ya kuja hapa kwenye msikiti huu wa historia muhimu. Namshukuru wa Mungu kupata nafasi hii kuja kwenye msikiti huu ambao una miaka karibu 500. Ambao I think ni the oldest mosque in Kenya. Nashukuru kupata nafasi ya kuja kuona na kuzungumza na watoto wa motivation class pamoja na nyinyi mnaokuja kunisikiza. Pia namshukuru Sheikh Babu Al-Mandhry, Babu Ali Al-Mandhry kwa kunialika kuja hapa kutoa hii hutuba ndogo, lecture. Lecture yangu nimeipa jina Mnaiona inaitwa The Child is Father to the Man. Mnafahamu, The Child is Father of the Man. Na hii msemo huu uliletwa na mshairi moja muhimu sana Mwingereza anaitwa William Wordsworth, na ambaye alikuwa akieleza umuhimu wa kuwa mtoto, yale experience alopata inavyo muaffect later alipokuwa adult na alipokuwa mzee. Na kama mnavyojua mashairi wao wapenda sana lugha, na huyu William Wordsworth yeye ali prefer kutumia lugha ya kawaida, lugha ambayo ya watu waweza ambayo ya kuzungumza, sio ile kupambwa na. Lakini hata hivyo namna alivyokuwa akiieleza kwa lugha yake ile ilikuwa pia, japokuwa ni rahisi, still alipamba. Sasa nimejaribu kutafsiri hii title The Child is Father of the Man kwa Kiswahili, lakini nikiandika kwa Kiswahili haikuvutia sana, ndio nikaambia afadhali ibaki hivyo hivyo Kiingereza, kwa sababu Kiswahili yasema mtoto ni baba wa mtu mzima. Hai sound ile vizuri kama ile ya Kiingereza.
Mtoto ndiye baba.
Sasa hapa kama kuna bingwa wa Kiswahili pengine anaweza kuja na choice yake.
Mtoto ndiye baba.
Mtoto ndiye baba. Sasa usemi huu the child is father of the man watoka kwenye shairi lililotungwa na William Wordsworth, ambaye alikuwa akifikiria ile experience, tajriba yake aliyopata akiwa mtoto ilimshawishi sana akiwa mtu mzima na hata akiwa mzee. Sasa msemo huu umetumiwa si washairi peke yake, hata watu kwenye medicine na science, watafiti. Kama kuna moja rafiki yangu Mswidi ameandika article moja na akaipa title hiyo kuwa The child is father of the man even for those born in 1913. Na huyo ni daktari alikuwa anatizama watu waliozaliwa mwaka 1913, aliwatest 1963 walipokuwa kama 50 years old, kisha akawatest tena na akatizama wale ule utoto wao uli affect vipi maisha yao baadaye, kama walipata different magonjwa na nini. Na katika hao watu wengine walikuwa wakivuta sigara, wengine wana train, wana physical exercise, na akaona kuwa ile utoto una affect sana mtu later kuwa akiwa mzee hata. Sasa katika utafiti pia subject ambayo naona ni muhimu hapa kuzungumza ni ya kutumia drugs, maana naona your motto hapa nimesema no drugs, na haswa mimi niko kwenye neuroscience, habari ya brain, na brain ya mtoto huwa yaanza kudevelop, eh? Na ukitumia zile drugs zina maana brain imeungwa kuna connections nzuri, lakini ukianza kutumia drugs utotoni, hiyo ina affect, inachokora hiyo connection ya brain, zile transmitters zinaitwa kuna. So hii kuonesha kuwa hata mkitumia drugs wakati wa utotoni itakwenda affect later in life, eh? Ndio hiyo ya. Sasa kabla kuanza kuzungumza kuhusu mambo haya, nimependa ku Sheikh Babu Ali aliniambia nieleze mimi natoka wapi kidogo, nieleze mimi nilizaliwa, natoka hapa hapa mtaani, Old Town. Nilizaliwa Mkanyageni, nyumba moja ambayo iko karibu na msikiti pale, msikiti wa Mkanyageni, na nilikuwa kiwalk kwenda skuli na ilikuwa si mbali na hapa.
Na hapa hata pia nikienda mpaka Ngomeni huku, tukaenda tukiogelea na hata pia tukiteza mpira pale Ngomeni kari kwenye uwanda. Na nilisoma Serani Primary School, ilikuwa ikiitwa Arab Boys Primary School, eh? Na baadhi ya walimu wangu wengine walikuwa watoka hapa hapa Kibokoni, kama mwalimu mmoja aitwa Mwalimu Faridi na Mr. Khamis Mohamed Mazrui, wote hao walikuwa walimu wangu hapo. Kisha baadaye nilipomaliza Serani, nilipomaliza na mimi ndio nikaenda Khamis Secondary School.
Mwaka gani hapo ilikuwa?
1950 nilikwenda 1963. Anikumbusha Hussein Badru, huyu alikuwa ni classmate wangu Khamis, tulikuwa miaka 4 pamoja, na nafurahi kwa Sheikh Abubakar Din yuko hapa pia, na yeye alikuwa mimi nilipokuwa form 1 yeye yuko form 4 Khamis, na yeye alikuwa a kind of a model for us kujaribu kufanikiwa na masomo yetu. Alikuwa akifanya uzuri sana skuli yeye, basi na ndo alikuwa model for us. Na pia ulipokuwa nasoma skuli Khamis, nilikuwa nikienda madrasa Mkanyageni kule, alikuwa tulikuwa na mwalimu akiitwa Maalim Goso, na vile vile tukisoma usiku kwenda darasani Masjid Mbaruk, tukisoma dini pia. So tulikuwa tuko very busy, lakini yeah, tulifanikiwa alhamdulillah. Na katika nilimtaja Mwalimu Faridi na Mr. Khamis Mohamed Mazrui, na nilipokuwa Serani, na nilipata bahati kupata mwalimu mzuri sana kule mashuhuri, Mr. Ali Abubakar, ambaye amesomesha generations nyingi zetu hapa, eh? Wale katika wanafunzi ambao walikuwa wataalamu maarufu ambao aliwasomesha ni kama Profesa Ali Mazrui, Profesa Mohamed Haidar, Profesa Mohamed Hassan Abdulaziz na Profesa Taji Ahmed Muhidin na Dr. Alhad Hatimi. Wote hawa walikuwa wanafunzi wake. Nilipomaliza Khamisi ndio nikaenda ng'ambo. Mwanzo nilisoma Alidina hapa miaka 2, kisha ndio nikaenda ng'ambo Sweden, kuendelea na masomo yangu ya chuo kikuu kule cha university, Uppsala University. Kisha nikapata shahada ya pili ya PhD, ndio nikaanza kufanya kazi ya utafiti na kusomesha katika Karolinska Institute ambayo inajulikana sana hiyo university. Na chuo hicho kikuu kilikuwa hatua zangu za mwanzo za awali za safari yangu ya utaalamu, na nilifanya huko kazi miaka 33 kabla ya kustaafu. Sasa katika tafiti nilizokuwa nikifanya, moja yao ambayo ilinivutia haswa ilikuwa jinsi uzoefu katika hatua za awali, maana zina affect early experience, ina affect vipi brain development later in life, na ni umuhimu wa mafunzo ya mapema yanavyoathiri ubongo baadaye maishani. Sasa kurudi kwenye hiyo mada ya leo, title nimesema The Child is Father of the Man. Kama nilivyowaambia, hiyo Wordsworth, jambo moja lilompata alipokuwa mtoto na likamshawishi alipokuwa mtu mzima ni jambo gani? Mtalijua nikisoma shairi lake hivi sasa, alivyoeleza mwenyewe William Wordsworth. Yaanza hivi: my heart leaps up, moyo wangu waruka kwa furaha. My heart leaps up when I behold a rainbow in the sky. Moyo wangu waruka kwa furaha ninapoona upinde, upinde ni rainbow wa mvua angani. So it was when my life began. Asema ilikuwa hivyo nilipoanza maisha, maana alikuwa ile ilimuaffect sana kuona. So it is now when I am a man. Hivyo ndivyo ilivyo sasa nikiwa mtu mzima.
So be it when I shall grow old, na hiyo iwe hivyo pia nitakapokuwa mzee. The child is father of the man. Ndio akaieleza hiyo. Sasa ile muaffect sana yeye ni about huyu alikuwa ni mshairi apenda mambo ya nature, andika nature ilivyo nzuri na nini. Sasa na hii kuona ile rainbow maana ilimuaffect sana emotionally. Ndio akasema mpaka akiwa mzee aikumbuka hiyo. Na kama nilivyoambia, huu msemo wa Wordsworth unatumiwa kueleza vipi experience ya utotoni inavyounda bongo. Na katika hizo experiences ambazo zinazo affect ubongo, mwanzo ni ile during development, kulearn, kama mkilearn mkisoma lugha mbili, kusoma Quran, na kufanya exercise, hiyo ina affect your brain later in life. Na nyingine experience ya hata kama mkiwa adults pia ina affect. Miaka kama 100 iliyopita watu walikuwa hawaamini kuwa ubongo kwa wa grow kisha kuwa adult, maana walikuwa waona kuwa ushakuwa fixed, lakini sasa utafiti mwingi ushaonesha kuwa hata kama mzee ubongo bado wa grow, bado na hata kama mtoto na adult pia, kwa yaitwa neurogenesis, maana ubongo waongeza neurons kwenye ubongo zaongezeka, na hiyo ni na experience moja ambayo ilionyesha kuwa inasaidia sana ubongo ni physical exercise. Sisi tulikuwa tukisomeshwa tukifanya PE na Mwalimu Faridi, tufikiri hatukujua kama hiyo inafanya ubongo wetu kupanuka, na sasa ishaonyesha utafiti kwa ile physical exercise ni muhimu sana kwa kupanua ubongo, kusaidia na maana hata wakati wa utotoni na hata wakati wa adulthood kama anavyosema uzeeni. Na kama nilivyowaambia, ubongo wa watoto waanza kuform, kuwa shaped by experiences, na ukitumia drugs wakati ule ubongo unaanza kuwa formed, inaweza kuathiri, kuwa na athiri mbaya sana, kwa sababu ya interfere ya hii connections and working of the brain. Na najua hapa kuna sana watu wazungumza habari ya miraa na muguka, na already in 1980 World Health Organization walisema kuwa miraa ni is a substance use, a substance abuse, ni drug of abuse, na ika kule ikawa banned in Europe, nchi nyingi za Europe zimeban, na Sweden na Norway pia wameziban, imekuwa ni sheria kwa hakuna ruhusa kutumia ile wala kuuza miraa. Na hiyo kama ulivyosema ina affect sana utotoni, maana brain ile kama yaanza kugrow kabisa, muavoid hiyo kula miraa ama muguka. Na hapa nilijaribu kumwandikia governor kuhusu madhara ya miraa, lakini naona haikuwa na effect sana mpaka sasa to naona kwa zatumiwa. Lakini nyinyi muna a very good motto, mumesema no to drugs, sio? Na hiyo atakamuendelee nayo. Sasa hiyo kama nilivyosema kuwa inaitwa environmental stimulation, ina affect sana brain, eh? Ina affect your brain na yes, nafikiri niendelee time kidogo, eh? Basi nataka kumaliza kama nilivyosema kwa hii the child is father of the man, na hii drug abuse ni kama ifanywa kama magonjwa mengine, ni muhimu Kama ilivyo na matatizo na magonjwa yote, kukinga ni bora kuliko kutibu. Eh? Prevention is better than cure. Ndio you have to. Kuna mengi ambayo hatujui habari ya function of the brain, japokuwa hivi sasa utafiti kuhusu brain yashangaza, a lot of discoveries zinakuja, but still kama mnamjua philosopher Socrates aliulizwa kwa yeye, maana yeye alikuwa na elimu kubwa sana, akaulizwa jambo gani muhimu ambayo wewe umelearn, akasema "I know that I do not know", najua kuwa sijui. Hiyo ndio muhimu wake aliosema, kwa maana kuna mambo mengi mengine tuona ya mention kwenye Quran, sasa ndio yaanza kuwa discovered na a lot ambayo hatujui. Na nimewapa kidogo maneno ya mshairi wa Uingereza William Wordsworth, na kuna mwingine nataka kuwapa aitwa Rudyard Kipling, pia alikuwa ni Mwingereza, na yeye alisema hivi kwa "I keep six serving honest serving men, they taught me all I knew." Amesema ameweka watu sita ambao wamemfundisha everything he knew, na majina yao hao watu ni what and why and when and how and where and who. Maana I mean kuwa muendelee, musiwate kuuliza kama mfahamu, kuuliza questions, nini, kwa nini hii imekuwa hivi, how has it been come. Na wanasayansi wengi wasema hivyo kuwa wao hubadilika, wa wish kwa walikuwa watoto tena, maana hawaulizi tena maswali ambayo walipokuwa watoto wakiuliza, na muendelee kuuliza hivyo na basi tuendelee kuzingatia na kujua kwa there is a lot to learn from the Quran, eh? Kama Suratul Ar-Rahman yatukumbusha pia kuwa fabiai alai rabbikuma tukadhiban, eh? Basi hivyo nangoja hapa, eh? Kama kuna maswala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumeweza kupata mengi ya kutufaidisha na kutupa mwongozo katika lecture ambayo imeweza kutolewa na profesa wetu leo hapa, lakini bado tuko na kama dakika za kuhesabu, na kwa vile tumeweza kupata mgeni wetu amefuatana na yeye Sharif Abubakar, tunamuomba na yeye inshallah kwa majlis kama haya tuweze kupata neno kutoka katika sauti yake na tuweze kupata nafahati zake na baraka zake. Falyatafadhal mashkuran majuran.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man walahu wa ba'd. Alhamdulillah, na mimi ni fursa nimepata ini kuwa karibu na Profesa Abdulqadir Haji Muhammad Al-Hatimi, nilomjua toka ni kijidogo. Ameeleza akija Hamisi, yeye mimi niko form 4, yeye niko form 1. Tena akiniogopa ogopa sana, maana mimi nilikuwa ni head boy, ni head prefect. Kwa hivyo alikuwa na feeling of guilt, japokuwa he was never guilty actually. Alhamdulillah tumestafidi Profesa Abdulqadir, maneno aliyozungumza pengine yaweza kupitikia fikra kwamba wale watoto wameelewa, lakini hata nikwambie kwamba ile hudhuri yako hapa kwa hadhi yako na cheo chako na usomi wako na umahiri wako na umaarufu wako na elimu yako lenyewe ni somo. Huo ushairi uliotoa huo Mwingereza kwamba a child
Is the father of the man.
is the father of the man. Maana yake mimi nilivyoelewa ni kwamba nyinyi watoto ndio makesho, ndio mababa, na yale yaliyoelezwa yote, zile athari nzuri na mbaya. Athari nzuri ni ile kwamba hata haya matezo Au kwenda ngomeni pale kucheza mpira, wale hapa wacheza mpira na nyinyi nyote mwateza, na matezo mengine ambayo mwafanya skuli ya kuharakisha kiwiliwili, yote yana faida. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia sports ya wakati huo ilikuwa ni siaha, kuogelea, ramio, kwenda mbio. Alikuwa akienda mbio na Sayyidatina Aisha, akishindana na mkewe Sayyidatina Aisha kwenda mbio. Ni sampuli ya kutushiria sisi kwamba tuharakishe kiwiliwili chetu. Kwa hivyo tuogelee sana, tuteze mpira sababu ndio mwili unaokuwa wenu nyinyi, na alivyotueleza profesa huyu ni kwamba la chemsha bongo, ambaye yeye ni msomi, ni bingwa wa maradhi ya bongo ya fikra za maumbile ya bongo,
Neuroscience.
neuroscience, sayansi ya mishipa ile, si mishipa ya damu, ile mishipa ya hisia, nerves. Unafahamu? Sasa lingine la athari ni utumiaji wa madawa ya kulevya ambao ni moto wenu, ni silaha yenu, ni shabaha yenu, ni hadafu yenu ya kwamba tusitumie drugs. Ukianza kutumia udogoni yako athir, utakuwa baba, utakuwa mtoto wa baba alwenye upungufu, yatakuathiri maishani kwako mbele. Nadhani tumestafidi sote watoto na profesa. Hudhuri sikuvunje moyo katika uhodari na ukarimu waliofanya waliopanga jambo hili ni kutuwekea hizo mo za kutangaza, za kurusha haya uliyozungumza hapa, na kuhakikishia kwamba watakao kunufaika kustafidi ni wengi zaidi kuliko hawa sisi tulioko hapa, kwa sababu ya kurushwa haya huu muhadhara wa maneno muhimu sana, wa usomi muhimu, wa maarifa muhimu kwa watu wote ukawafikia inshallah waliko. Na Mwenyezi Mungu tumwombe Mwenyezi Mungu tutaufiki inshallah, atujalie katika wale wenye kusikiza na tukafuata. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Mulisikia ya kwamba naye kama nyinyi amezaliwa Old Town hapa Mkanyageni, na ameeleza skuli hakwenda European school, zilikuwa kwa skuli za wazungu siku hizo, classical school za fakhri, lakini kwenda hii Serani ambayo nyinyi wengi mmekwenda, kama ambavyo na mimi nilikwenda Sarali kule Malindi, sikuenda Asian school wala European school. Kisha tukakutana Hamisi kule, ndio ilikuwa skuli yetu sisi. Waliotusomesha ni walimu wetu sisi wenyewe. Yeye amemtaja kina Mwalimu Faridi, kina Maalim Ali Abubakar. Mimi nimesomeshwa na kina Maalim Khalfani, kina na walimu Hamisi, tumesomeshwa na Profesa Abdul Aziz huyo, Ahmad Idha, Shihabuddini, Umar Fakihi, walimu sisi wetu, wazee wetu wenyewe, ndugu zetu, ndio tukanufaika. Kwa hivyo inshallah taala, kwa haya tuliyosikia tutanufaika, na ambao hawako hapa watanufaika na haya watakao matangazo kupeperushwa kwa hii lecture yako, khutba yako kwa inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Na nakumbuka, nakubali nina deni ustadh, nina deni inshallah nitakuja kulitekeleza siku moja. Leo mmepandia tu hapa.
Mashallah, jazakallahu khair Sharif, barakallahu fik. Kwa mwisho kabisa tukiweza kumkaribisha atufungie kabisa na tuweze kupata adhan baada akimaliza yeye, na tuweze kuswali salatu al-isha moja kwa moja. Tunamkabidhi chairman wetu Babu Ali, falyatafadhal mashkuran majur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni pointi tatu za profesa ambazo amezidaria. Pointi hizi ni kuwa vijana kama tutazishikilia basi ni kufaulu tu. Pointi ya kwanza amezungumza habari ya bongo lina utakavolikuza hivi sasa, ukalipa vitu ambavyo havistahiki vitu vile, athari itakuja katika utu uzima wako. Utakuwa ni baba lakini ambaye hujielewi wewe. Kwa hivyo hilo ni pointi kubwa sana. Vijana tuwe mbali na vizi vitu ambavyo vinakuja kutuharibu akili. Kitu cha pili ni jambo la mazoezi. Kitu cha pili ni jambo la mazoezi.
Hakuna jambo ambalo litakuza akili kama kuja kufanya mazoezi. Mimi nachukua nafasi hii hizi ni banka ya. Mimi nachukua nafasi hii kumjulisha Omi, hebu ndo usimame huku tafadhali kwa sani yako. Profesa, katika wakati wetu hivi sasa, huyu kijana wetu ndio ametukua juhudi kubwa sana. Huyu kutoka alfajiri ana session zake za boxing, kuna wale ambao wanakuja alasiri. He is all out huyu kuwakuza kimazoezi vijana wetu, na tumeona athari kubwa. Leave alone kuwa yeye awapa mazoezi mpaka amekuwa baba huyu wa wale vijana. Leo ikitokezea mtoto asumbua nyumbani, basi ambiwa nenda ukamwone Omi wewe. Kazi yeye tufanya kazi pamoja, yeye yuko upande wa mazoezi na sisi tuko hapa upande wa motivation, kuwa motivate watoto. Kwa hivyo we work together. Ana kazi kubwa sana afanya. Every Sunday utakuta watoto saizi kama hii wangia kila msikiti wakisafisha. Nafikiri huu ni mwaka ngapi? Nani? Mwaka wa 9 leo ameendelea katika kazi kama hii. Kwa hivyo ni mupate kumjua profesa huyu, he is part and parcel of this motivational class. Kwa hivyo vijana, mazoezi ni kitu kikubwa sana. Mimi naweza kusema mazoezi kama ukiwa unafanya, basi inakuwa bongo lako linakuwa tofauti wewe, hata katika shule, hata katika mahali kokote, wewe unakuwa you stand out wewe, kwa sababu ya mazoezi yanakusaidia hata uwe ni umri gani, kama alivyosema mzee wangu hapa, wewe utakuwa bongo lako la tekeleza lolote lile ambalo wewe umeweka ambition. Na ni sababu moja kubwa sana wewe ya kukuweka mbali na drugs. Unakuwa uko busy, ukifika nyumbani umechoka, hakuna nafasi ya rafiki kukungia. Marafiki ni wale ambao wako na Omi, ambao wote mtoto akiwa avuta sigara pia pale hamchukui yeye. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Profesa leo kutupa wakati wako. Utakuwa husni, nikitumia neno la kutupa nitakuwa nimetumia neno la ambalo halistahiki. Naam.
Kutupa wakati wako. Kutupa wakati wako. Sio kutupa, kutupa wakati wako.
Si kutupa, kutupa wakati wako. Words are the same, eh? Asante, asante habibi, asante bwana. Kwa hivyo na nyote mliohudhuria hapa kumshajiisha mzee wetu, kumshajiisha profesa, jazakallah khairi for your time. Mungu akubariki insha Allah. Ustadh Badi yuko wapi? Ustadh Badi, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah taala, kulingana na time tumebakisha dakika 5 pekee za swala, ni tuweze kupata dua, na baada ya dua tuweze kuadhini, tujitayarishe na swala inshallah. Tunamwomba sharifu wetu atufungie kwa dua inshallah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.